Tarehe 25 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2015, Watanzania kwa pamoja tulishiriki katika zoezi la upigaji kura wa kuchagua rais, wa bunge na madiwani. Na kwa upande wa Zanzibar pia lilifanyika zoezi kama hilo la uchaguzi la kuchagua rais, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na masheha kule wanaita, na wabunge pia kwa upande wa bunge la Jamhuri kutoka upande wa Zanzibar. Na kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishinda Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tarehe 5 ya mwezi Novemba akaapishwa rasmi na akaingia Ikulu akiwa ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka huu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atakuwa anatimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Hapa TBC tumeona ni vyema tukakuletea makala maalum ya rais kuzungumzia nafasi yake katika kuelekea mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Ungana nasi kupitia hapa TBC1.
Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli. Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya tano madarakani ambayo ilijipambanua katika falsafa ya hapa ni kazi tu. Mengi yameshajionyesha, mengi yameonekana, juhudi mbalimbali tayari zimekwisha kuchukuliwa, lakini swala zima la maadili kwa viongozi limekuwa likipigiwa hasa kelele kwamba viongozi wa umma ni muhimu wawe na maadili, lakini pia viko vielelezo ambavyo kiongozi wa umma hana budi kuzingatia. Baadhi yake ni kama hivi kwamba kuna hizi nguzo saba, nguzo saba za maadili. Kuna uadilifu, kuna uaminifu, kuna uwazi, ushirikishaji wa wananchi, uzalendo ambao ni utaifa, uwajibikaji na ufanisi. Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijipambanua katika kusimamia haya, lakini je, ni kwa kiasi gani haya yanatekelezwa? Hali ilikuwaje kabla na hali sasa ikoje? Tafadhali karibu.
Hapa kazi, hapa kazi, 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 kazi. Piga kazi, piga.
Yes, Kamishna Shimo.
Marahaba, pole na majukumu.
Oh, asante sana kwa majukumu pia.
Piga kazi, piga kazi, Rais Magufuli.
Jaji Salome Kaganda ni kamishna wa maadili ya viongozi wa umma. Yeye ndiye anayetazama katika eneo hili, anasimamia swala zima la maadili hasa kupitia tume hii ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini ninachotaka kufahamu zaidi kwake ni kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya tano madarakani, nipi tathmini yake, anatazamaje vipi swala zima la maadili pia hasa katika eneo ambalo ndio anakosimamia yeye? Mheshimiwa Jaji Salome Kaganda, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya. Tunapojaribu kutazama kuhusu mwaka mmoja katika utendaji wa serikali ya awamu ya tano madarakani, nini mtazamo wako? Nini mtazamo wako kama kiongozi?
Asante mtangazaji. Kwa kuangalia bila kutaka kutoa data na nini, lakini kiujumla kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa kile ambacho tulimuomba mwaka jana. Tuliomba tupate uongozi ambao utabadilisha namna ya utawala pamoja na mwelekeo wa nchi yetu katika maendeleo, na hicho ndicho ambacho kinaonekana kwamba tangu Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani hakuchelea. Kama angekuwa ni refari hakuchelea kupiga filimbi kwamba wananchi amkeni, wananchi badilikeni, wananchi turudi kwenye njia sahihi ambayo itatuletea maendeleo. Na ndiyo maana mpaka sasa hivi ukizunguka au hii sisi tumedodosa dodosa huko, lakini hali ya nchi yetu ya watumishi kufanya kazi kwenye private sector pamoja na kwenye ofisi za serikali, hata kwenye kiwango cha familia, maadili yamerudi kwa kasi sana. Kwa mfano, ukienda hospitalini, ukiingia wanajua kwamba kuna mtu amekuja mgonjwa na ahudumiwe vipi. Tumeenda kwenye mabenki, tumeona unaingia unapata zile huduma za haraka haraka kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Lakini pia hata kwenye ofisi za serikali ukiingia, mtumishi wa serikali anajua kwamba kuna mtu ameingia anahitaji Hizo changes zimekuwa kwa haraka sana na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kuhusu hizi nguzo saba za maadili ya viongozi wa umma, na hasa nitazame katika eneo hili la utendaji kazi, uwajibikaji katika maofisi mbalimbali na hususan viongozi wa umma. Ni ipi tathmini yako kama kamishna wa maadili katika utendaji kazi wa watumishi wa umma? Unatazama vipi? Hali ikoje?
Asante mtangazaji. Kwa watumishi wa umma hasa viongozi, hali ni nzuri, hali ni nzuri, na kwa vile tumeongeza jinsi ya kupima na kuangalia utendaji kazi wa viongozi baada ya kuintroduce ile ya ahadi ya uadilifu ambayo mheshimiwa mwenyewe kwanza alikuwa namba 1 baada ya kuingia madarakani tukujaza ile fomu ya ahadi ya uadilifu ambayo imezungumza mambo 12 ambayo yanamfanya kila kiongozi azingatie yale yanayosema sitafanya hivi na yale ambayo yanasema nitafanya hivi. Kwa hiyo wakati wote kiongozi anakuwa cautious kwamba kuna kipimo kile pale kinaniangalia, na tulipeana mwongozo kabisa kwamba akisha hapa na akishaweka sahihi ahadi ya uadilifu aiweke kwenye frame, aining'inize ofisini kwake, ili kila kuchapo akiingia na kutoka ajue ni yapi ambayo anapaswa kuzingatia yeye kama kiongozi.
Sawa sawa, tutazame katika eneo zima hili la uwajibikaji. Tumeona kwamba Mheshimiwa Rais katika kutekeleza kwa vitendo kauli zake na hususan pia ahadi zake hakuchelea kuingia katika maeneo mbalimbali. Tumeona huko bandari, tumeona katika ofisi mbalimbali viongozi ambao walikuwa wanaonekana kama wakwamishaji, wapiga dili, wala rushwa, watu ambao kwa vyote walikuwa wananyoshewa vidole na ambao wameonekana wanakwamisha utendaji. Tumeona rais hakuchelewa na hakuchelea kuweza kuacha mambo hayo yaendelee kwenda hivyo, na wananchi wengi wakaona kumbe inawezekana kiongozi fulani, mkurugenzi fulani, kumbe inawezekana uteuzi wake unatenguliwa.
Ni sahihi mtangazaji kwamba mheshimiwa hakuchelea na anaendelea kufanya hivyo pale anaposikia taarifa na taarifa ile ikawa sahihi, akafuatilia kuverify, akapata usahihi wa taarifa, anachukua hatua mara moja. Tunajua kuna procedure, lakini zile procedure zinafuata baada ya huyu mtu kuchukuliwa hatua. Hilo jambo ambalo linamfanya kila kiongozi au mtumishi wa umma alipo, kwa kweli sijui atakuwa na kiburi cha namna gani asijirekebishe. Kwa hiyo kwa sababu anafanya kwa vitendo na kwa mfano, kuonyesha mifano live, imetufanya sisi wote kurudia katika ile nidhamu ambayo inatupasa kuwa nayo. Umetoa mfano wa bandari pamoja na mamlaka ya mapato ambayo pia baada ya mheshimiwa kumtuma waziri mkuu kwenda bandari, matokeo tuliyasikia wote, lakini pia kwenye mamlaka ya mapato, sisi kama watekelezaji wa sheria ya kufuatilia viongozi, mienendo yao, tabia zao na utendaji kazi zao kama zinaendana na maadili, tuliingia, tulikwenda na sisi tukafanya uhakiki maalum ambao tulibaini na tukajiridhisha kabisa kwamba kweli walikuwepo watendaji wengi kule bandarini pamoja na mamlaka ya bandari ambao wao wenyewe kwanza walikuwa hawazingatii miiko ya viongozi katika utendaji kazi, lakini pia walijihusisha hata kusababisha wafanyabiashara fulani wasilipe kodi inavyopasika, vitendo ambavyo vinakiuka na maadili. Lakini baada ya kuzungumza nao na pia tukawapa mwongozo kusudi waanzishe kamati za maadili kushughulikia mara jambo linapojitokeza mle mle bila kusubiri Mheshimiwa Rais au bila kusubiri mamlaka nyingine ya nje kwenda kuwashughulikia.
Sawa sawa. Unatazamaje kuhusu hasa hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa hususan naweza kusema hasa ambayo imepata pia neno limejipatia umaarufu sana la utumbuaji wa majipu. Kumekuwepo na mitazamo pia kutoka kwa baadhi ya watu kwamba inaonekana hawapewi nafasi ya kujieleza wanaohusishwa labda na ubadhirifu, ukosefu wa maadili,
Mimi naweza nikasema kwamba sio kweli. Ndiyo, sheria natural law, sheria ya asili inasema kwamba usimwadhibu mtu au kumhukumu mtu bila kumpa nafasi ya kujitetea au kumsikia, lazima asikilizwe. Lakini ni kwamba tu hatua ya mwisho tunayoisikia sisi ni ya Mheshimiwa Rais amechukua hatua hii. Sasa lilianzaje kule? Procedure ile huwa haitangazwi. Ni wazi kabisa. Tuchukue mfano, walipoambiwa kwamba tunataka tupate taarifa ya watumishi hewa, walipewa muda na warudishe feedback, maelezo, na walikifanya hivyo. Sasa katika kutoa maelezo, mwingine hakuzingatia procedure, akatoa figa ya uongo, hesabu ya uongo bila kwenda kwa kina. Sasa unapodanganya mkuu wa nchi unategemea nini? Kwa hiyo sio kweli kwamba anahukumu watu au anawachukulia hatua bila kuwasikiliza. Procedure zipo, kwa sababu lazima watu watoe taarifa. Baada ya kupata taarifa, kuna watu wanatuma kwenda kufuatilia na wanapata majibu na wanarudisha feedback.
hali ya rushwa katika kipindi cha mwaka mmoja katika serikali ya awamu ya tano ikiwa madarakani. Wanatazama vipi eneo hili? Kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo hata tafiti nyingi zimekuwa zikionyesha kwamba eneo la rushwa ni eneo ambalo ni tatizo kubwa sana. Katika serikali hii ya awamu ya tano madarakani, tathmini yenu ikoje? Kwa sababu eneo hili hasa ndio eneo lako pia la kumulika kwa kushirikiana na vyombo vingine, hali ikoje?
Asante mtangazaji, umesema vyema kwamba eneo hili ni eneo la mamlaka nyingine, TAKUKURU, lakini katika utendaji kazi wetu sisi TAKUKURU pamoja na polisi na vyombo vingine PPRA, na tuna mahusiano fulani fulani ambayo tunaweza kupeana taarifa. Kwa hiyo katika msingi huo, taarifa kuhusu hali ya rushwa, kwa kweli nakumbuka marehemu baba wa taifa alisema tuiogope kama ukoma, na ni kweli watumishi wengi wa serikalini sasa hivi, lakini hata viongozi, masuala ya rushwa wanayaogopa na wanajaribu kuyakwepa kwa kadri iwezekanavyo. Lakini hilo sio peke yake, pamoja na TAKUKURU ya sasa imesaidia kuweka vimulika ambavyo vitazuia masuala ya rushwa. Kwa mfano, mamlaka ya ukusanyaji wa mapato, vile vimulika peke yake haviruhusu kupenyesha mtu kukwepa kulipa kodi. Kama vile tunavyoona wenzetu polisi barabarani wameweka zile kamera, huwezi ukakwepa kosa, utapita, lakini watakufuatilia kwa sababu vimulika vimekuona na maeneo yanafahamika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye mambo ya rushwa, hali iko hivyo hivyo kwamba atakayethubutu hawezi kukana, kwa sababu kuna vimulika ambavyo vina control hiyo mianya ya rushwa.
Mtu atajiuliza kwamba kwa nini kuna tazamo kwamba swala la uadilifu limerejea kwa haraka sana kwa watumishi wa umma na viongozi wao, lakini wanajiuliza ndio wale wale, ofisi ndio zile zile, lakini wanaona kwamba sasa hivi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Nini ambacho huko nyuma kilikuwa kifanyike ambacho sasa kinafanyika na kufanya watu kuwa na mwamko, uadilifu kurejea kwa kiasi kikubwa hivyo?
Asante mtangazaji, na mimi nikuulize ule msemo nadhani unaufahamu unaosema ukienda Roma fanya Waroma wanachokifanya. Uongozi ni kuonyesha mfano.
Hata ile ngoma ya Segere ukimwangalia kiongozi akienda anacheza ngoma kinyume cha mapigo ya ngoma, wale wote wanaofuata si wanaenda hivyo hivyo.